Yes bana, hapa ni Bliss Lounge na tupo kwa ajili ya party ya mwanetu ambayo ameiandaa kwa leo, kwa maana ya DJ Avi ambao anahakikisha leo mambo yanakuwa vizuri kabisa usiku wa leo. Niko na watu wengi sana kwa ajili ya kupiga nao story moja mbili tatu. Avi ni mtu wa namna gani, lakini siku ya leo wenyewe wamealikwa na mambo yatakuwaje mwanzo mpaka mwisho. Bana, mambo vipi?
Oh, kama kawa fresh.
Safi, inakuwaje?
Fresh kabisa, tunamshukuru Mungu.
Na unaitwa nani?
Bana, mimi naitwa Hashimu ila almaarufu kama Balo Designer. Yeah, hivyo yani.
Yes, Balo Designer, tuambie DJ Avi umekutana naye kuna muda gani mpaka sasa hivi tangu ujuane naye?
Kwanza mimi na Avi tumejuana nao kama tuna miaka 3 au 4 sikosei. Pia kitu ambacho kimefanya na ushikaji naye, kwanza Avi ni mwanaharakati kama mimi, ni mtu anayepambana sana na ni mtu ambaye ni mtu mwenye creative kubwa sana kwenye maisha yake. Hivyo basi namna jinsi anavyoishi imenivutia kuwa na urafiki naye. That's why leo nipo hapa kwa ajili yake.
Yeah, of course ni kitu kizuri sana na umealikwa na ni kweli umefika. Ungeambiwa umwambie Avi maneno matatu kwa siku ya leo, kwa maana ni usiku ambao anasherehekea birthday yake. Of course ilikuwa ni jana, lakini leo ni party. Ungemwambia nini DJ Avi?
Cha kwanza fulani nilionayo leo, siku aliyozaliwa Avi ni siku ambayo amezaliwa mtoto wangu mimi. Yaani leo ni birthday ya mtoto wangu na ni birthday ya rafiki yangu. Fulani nilionayo siwezi kuielezea. Isipokuwa ni kwamba mimi nataka nimwombee kwa Mwenyezi Mungu Avi, Mungu amuongezee popote kwenye mapambano yake, pia azidi kupambana sana. Yaani cha msingi kikubwa sana katika dunia sasa hivi ninachomshauri rafiki yangu Avi, apambane sana. Mapambano ndio kila kitu kwenye maisha sasa hivi, ama kingine zaidi ya hicho.
Yeah.
Ndio.
Yes.
Maana upambanaji wake ndio umefanya tukatisha wote wapambanaji. Hatuwezi kuja hapa ni wapambanaji. Asingekuwa mpambanaji tungekuja hapa. Kwa hiyo upambanaji wake ndio umefanya sote tuungane na sisi leo hapa. Hivyo basi nataka maisha marefu sana, aendelee kupambana zaidi ya hapa.
Unafikiri kwa nini umati mkubwa sana umekusanyika leo kwa ajili ya DJ Avi Classic?
Cha kwanza, Avi ni mtu wa watu, pia ni mtu ambaye hachagui lika kuongea na watu, ni mtu ambaye anaongea na kila mtu. Hivyo basi unapoona kila leo kuja hapa ni mtu ambaye ameguswa na Avi. Nikiwa na maana kwamba Avi ni mtu ambaye anazungumza na kila mtu, ndio maana mpaka mimi leo nimekuja. Mimi bro siku sio mtu wa kutoka toka sana, ila kwa ajili ya Avi nimekuja leo hapa. Na nimemwambia mke wangu leo nitarudi hata saa 12 asubuhi asigombane na mimi, au hata saa 4 asubuhi kwa ajili ya Avi. Ameniruhusu. Hivyo basi nafurahi sana jinsi anavyojiweka na watu, ndio maana tunamuitikia kwenye jambo lake kama hivyo.
Yes, mimi nikushukuru sana lakini kabla hatujamaliza bana nikushukuru sana. Kwanza umepoa, umependeza kwa maana drips ni kali sana. Of course tunaweza tukasema hapa kibongo bongo umetembeza ngapi?
Kwa kibongo bongo siwezi kusema ni gharama gani kwa sababu gani mimi ndo nimetengeneza mwenyewe. Hivyo basi ila kwa mtu baki angekuwa sio kama mimi, bila 300,000 uvai hivi kwa mkoani kwetu. Ila ukiwa kwa Dar es Salaam unavyojua full outfit ya suti inaenda 800,000 mpaka milioni inasogea. Ila kikwetu kwetu hapa 300,000 navaa kama hivi nilivyovaa mimi.
Ya Sele, tuambie kwanza party ya mwenyetu of course imebamba sana na wewe ni miongoni mwa watu ambao wamefika hapa. Unajisikiaje kwanza kuwa miongoni mwa watu ambao wamehudhuria hapa?
Kwa siku ya leo najisikia vizuri sana, najisikia burudani kwa sababu nimehitajika na maana nikaitwa na enjoy kwa sababu mwanangu ananikubali, ndio maana kaniita na ana roho mbaya na namkubali sana.
Yes, unasema unamkubali sana. Of course ni kitu ambacho kimekutanisha watu wengi sana.
Ndio.
Tutembee kwanza kwa maana ya drips. Of course umepoa sana. Tuanzie juu, tuanzie chini. Mara kila pahala unaweza kusema umetokelezea sana.
Ndio.
Bwana, kwenye kiatu hapa.
Kiatu mimi siwezi kuongea uongo, nimekula kiatu cha 70,000.
Ehe.
Kiatu cha 70,000. Jinzi nimekula la 15,000. Mona singlet nimekula la 25,000. Koti nimekula la 45,000. Kipuli nimekula cha 2,000, ila juu pia nimekula cha 2,000. Cheni nimekula 15,000.
Kwa haraka haraka hapa ni zaidi ya 150,000.
Ndio maana.
Umetisha sana manetu.
Yeah, kama ka safi.
Fresh. Yes, unaitwa nani?
I go by the name Blonde 16, ni artist wa Tabora, nafanya hip hop rap.
Yes, of course hip hop ni watu wa maana sana. Ndio maana hata nilipokutazama tu nikasema wow. Miongoni mwa watu ambao wanafanya hip hop of course ni watu ambao mmealikwa na mmefika. Kwanza ni kitu gani ambacho unajivunia kuwa na urafiki na mtu kama DJ Avi Classic?
Siku zote always urafiki unakuwa ni win-win situation. Ukishaona kuna support kati ya sisi na DJ Avi, ujue kuna win-win situation. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo sisi tunanufaika na yeye ananufaika kupitia sisi. That's all, man.
Yeah, DJ na msanii ni kitu ama ni watu wawili ambao huwezi ukawatofautisha. Of course. Turudi kwenye kile ambacho umekifanya kwa maana kwenye drips. Tuanze hapo chini kama shilingi ngapi?
Hii American boot ni priceless, my G. This is priceless. Yeah, kwa sababu hii Tabora nzima hamna kama hii. For sure this is priceless. Yeah. Yeah, priceless.
Yeah, kwenye jeans.
Hii ni dry.
Yeah.
Hii ni old school kabisa. Hii ni ya mtumba.
Lakini pia kwangu mimi ni priceless kwa sababu old is gold always. Yeah.
Yeah, of course umetisha sana, bila shaka ni maisha yako ambayo umekuwa ukiyaishi.
Yes sir.
Bana ni mwanetu sana, of course amezungumza mambo mengi sana, lakini yeye ni msanii kutoka hapa hapa Tabora, unaweza kusema Tabora iko mabegani.
Yeah, this is how we do, man. Na naenda kuachia jambo langu tarehe 6 kesho kutwa. Nina track mpya inaitwa Mshindi. Pia hii full outfit nimeipata kwa Mshamba Vaa Pendeza, and this is how we do, man. I'm gone.
Kushukuru sana. Mwanetu unaitwa nani?
Fresh. Abdu ni mmoja tu, Abdu moja.
Ya, tuambie kwanza party ya mwanetu na wewe kuwa miongoni mwa watu ambao wamefika usiku wa leo. Ni siku ya namna gani kwa rafiki yenu kwa maana DJ Avi Classic?
Yaani ni siku ya leo siwezi kuizungumzia, sio umeelewa eh? Yaani si kama nimezaliwa mimi vile. Yaani na jinsi fulani nilionayo, sijui niseme nini, yaani si kama nimezaliwa mimi. Kwa sababu mimi ni yeye, yeye ni mimi. Au vipi? Kwa hiyo na enjoy na fly hivyo.
Kwa ni mtu ambaye of course ni wa muhimu sana kwenye maisha yako. Ni kama miaka mingapi umejuana na DJ Avi Classic?
Yeah. Sio muda mrefu sana, kama miaka 3 au 4. Yeah, tunaishi mimi na yeye ni ndugu, tunaishi kama ndugu. Saidiana vipi changamoto 1 2 3, hivyo. Kama una changamoto mimi ya kwangu mimi nampa, ya kwake ananipa. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunashare mambo yetu mengi.
Yes, mimi nikushukuru sana bwana. Na hongera kwa ajili ya kufika kwenye sherehe ya mwanetu na of course imebamba sana. Bwana, oi ni aje?
Ni aje poa, ni aje kama kawa.
Sana.
Maelekezo ni aje?
Maelekezo yametimia na siku ya leo ni usiku wa mwanetu. Unaweza kusema party la kizamani. Of course drips zimekaa pahala pake. Unaweza kusema birthday ya mwanetu, lakini of course watu wengi sana wamepoa. Kwanza tuanze na wewe kwa maana drips zako, kwa maana kwenye kiatu shoes tumeondoka na ngapi kibongo bongo?
Eh bwana, kibongo bongo hapa ni hela nyingi sana, lakini kizamani ni hela ndogo sana. Alafu isitoshe kwamba Avi mimi ni mwanangu, au sio? Toka kitambo, yani toka chaneli hii, yani toka kwenye kampuni hii hapa ya ZVP. Tumeanza naye kitambo, yani madisco yale madisco vumbi. Unaelewa? Yani kitambo, yani nitazungumzia ni kitambo. Avi ni mwanangu sana, au sio? Na leo tupo kwenye jambo lake, yani leo tupo kwenye jambo lake. Yani naamini kwamba yani tutahappen, au sio? Yani kitahappen kinoma noma. Hakikisha tu leo raia wazingatie tu kodi, au sio?